Mataifa mbalimbali ya Afrika na duniani kote yanaendelea kuboresha mifumo ya elimu ili kutengeneza wataalamu wenye ujuzi mkubwa katika sekta mbalimbali na hata kuzalisha viongozi wa baadaye wenye elimu na ujuzi mkubwa.
Kwa hivi sasa tunatakiwa kuzipongeza jitihada za mahayati wa mataifa mbalimbali kwa mifumo walioanza kuitengeneza ambayo imezalisha watu wenye ujuzi wa hivi sasa, ikiwemo viongozi bora na wenye elimu katika ngazi mbalimbali.
Ifuatayo ni orodha ya viongozi wenye elimu barani Afrika, ikiwa ni zao la misingi mizuri iliyowekwa tangu hapo zamani.
Namba 10 ni Paul Kagame. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameshika nafasi hiyo kubwa ya uongozi nchini Rwanda tangu mwaka 2000. Kagame baada ya kuhitimu masomo yake huko katika shule ya upili Ntare, alijiunga na jeshi la Uganda ambapo alipata mafunzo ya kijeshi katika ngazi mbalimbali mpaka kufikia hatua kubwa zaidi katika jeshi kabla ya kuingia kwenye siasa na baadaye kushika nafasi hiyo kubwa zaidi ya uongozi.
Namba 9 ni Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo kubwa zaidi ya uongozi nchini Tanzania, na akiwa ndiye rais pekee mwanamke kwa sasa barani Afrika. Baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari, Rais Samia Suluhu Hassan alijiunga na chuo cha Mzumbe ambapo alihitimu stashahada ya uongozi kwa umma na baadaye kusoma uchumi katika ngazi ya shahada jijini Manchester pamoja na shahada ya uzamili. Samia ameshika nafasi hiyo kubwa ya uongozi tangu mwaka 2021 mara baada ya kifo cha rais wa awamu ya 5.
Namba 8 ni Cyril Ramaphosa. Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini anashika nafasi ya 8 akiwa miongoni mwa viongozi wenye elimu kubwa Afrika. Rais Ramaphosa alianza kupata elimu katika shule ya msingi Shilidizi na baadaye kujiunga na shule ya upili Ntoane na Mfafuli na kufanikiwa kujiunga na University of Nota ambako alihitimu masomo ya sheria.
Namba 7 ni Lazarus Chakwera. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera anashika nafasi ya 7 katika orodha hii, ambapo Chakwera alifanikiwa kuhitimu shahada ya filosofi katika chuo kikuu cha Malawi na kisha kujiunga na University of North South Africa ambapo alichukua shahada ya uzamili katika masomo ya theolojia mwaka 1991.
Namba 6 ni Abiy Ahmed, waziri mkuu wa Ethiopia, anaingia kwenye orodha hii akihesabika kama ni mmoja katika viongozi wasomi barani Afrika. Abiy alihitimu shahada ya uhandisi wa kompyuta mwaka 2009 na kisha kujiunga na chuo cha Greenwich ambako alikwenda kuchukua shahada nyingine na uongozi.
Namba 5 ni Nana Akufo-Addo, rais wa Ghana. Anaingia kwenye orodha hii akiwa ni miongoni mwa viongozi waliopiga kitabu kweli kweli. Nana alichukua masomo ya falsafa, uchumi na siasa katika chuo kikuu cha Oxford na kisha akarudi nchini kwao kufundisha, na baadaye aliendelea tena na masomo na sasa akasomea masomo ya uchumi katika hatua ya juu zaidi katika chuo kikuu cha Ghana na kuhitimu mwaka 1967.
Namba 4 ni Alassane Ouattara, rais wa Ivory Coast, anaingia kwenye levu ya viongozi wasomi barani Afrika, ambapo Ouattara alihitimu shahada ya sayansi mwaka 1965 katika taasisi ya Drexel na kisha aliendelea tena na awamu hii akachukua shahada ya uzamili na uzamivu ya uchumi huko katika chuo cha Pennsylvania mwaka 1972.
Namba 3 ni Hassan Sheikh Mohamud, rais wa Somalia. Hassan Sheikh Mohamud anashika nafasi ya 3 akiwa ni miongoni mwa viongozi wasomi barani Afrika, ambapo Hassan alihitimu shahada ya teknolojia mwaka 1986 na baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Bopa akisomea teknolojia mpaka hatua ya uzamili na kuhitimu mwaka 1988.
Na namba 2 ni King Muhammad wa sita, mfalme wa sasa wa Morocco, anaingia kwenye orodha hii ya viongozi wenye elimu akikamata nafasi ya pili. Muhammad alifanikiwa kuhitimu masomo ya sheria katika chuo cha Agdal mwaka 1985 na kuwa miongoni mwa watu waliofanya utafiti kuhusu uhusiano wa Waarabu na Waafrika pamoja na mpango mbinu wa mahusiano kati ya Morocco na mataifa mengine.
Na namba 1 ni William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya. William Ruto anaingia kwenye orodha hii akishika nafasi ya kwanza. Ruto alianza kupata elimu yake ya msingi katika shule ya Kelote na baadaye Baadaye akajiunga na shule ya upili ya Kapsabet. Kisha akafanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi akichukua masomo ya botany na zoology, yaani wanyama na mimea, na kuhitimu mwaka 1990. Baadaye Ruto alirudi na kusoma na kufanikiwa kuchukua shahada ya uzamili na uzamivu katika masomo ya mimea na ikolojia na kuhitimu mwaka 2018.
Hiyo ni orodha ya marais na viongozi barani Afrika wenye elimu kubwa wakiongozwa na Rais wa Kenya William Ruto. Jina langu ni Karen Batude.
Mimi ni Timi the Creative, imeandaliwa na Klaus Kabungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.